Mambo vipi? Mimi naitwa Mwanambuka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV na nipo na mdogo wangu wa kazi. Huyu ni Afande Piano. Anaelewa ni kipi ambacho anakifanya by the way, na wengi wetu tulikuwa tunajua ana shughuli yake tarehe 27 za mwezi huu wa saba, lakini kuna mambo ambayo yalitokea. Unajua kuna maboresho yanatakiwa yafanyike ili kupata kitu kizuri na kitu muhimu, okay? Na baada ya maboresho kufanyika, inatakiwa ifanyike tarehe 3 za mwezi wa 8 kama sikosei. Itakuwa ni Jumamosi ijayo. Okay? Na kadi tayari ndo hizi hapa tunazo, na siku ya leo tunaanza mchakato wa kuzigawa kadi zetu kwa wasanii, watu mashuhuri au watu muhimu ambao wanatakiwa wawepo kwenye jambo letu. Lakini pia hatuwezi kumfikia kila mtu, okay? Kwa kuwa tunajua idadi la watu ni kubwa sana. Hivyo kuna sehemu ambayo unaweza ukajipatia kadi zako, ukiachana na kwa Msakatonge au tulipo Alobo Vibes TV, unaweza ukamcheki Alaska Dancer ambaye ni Afande Piano mwenyewe, ukamcheki akakupa kadi yako, au unaweza ukafika hapa Babel, namaanisha nyumbani kwake Nyago, ukajipatia kadi zako. Hii shughuli sio kwangu mwenyewe, hii shughuli ni ya kwetu sote. Sote nia yetu ni moja, kuhakikisha tunamsapoti mdogo wetu na kuhakikisha jambo lake limefika sehemu sahihi ambayo linatakiwa lifike. Zingatia kadi. Tunatamani uwe muhimu na Alobo Vibes TV, uwe muhimu na shughuli ya mdogo wetu ambaye ni Alaska Dancer, huyo ni Afande Piano. Ongea neno lolote kwa watazamaji wa Alobo Vibes TV, lakini pia waambie neno lolote watu ambao wana uhitaji wa kuwepo kwenye jambo lako na watu ambao hawajaelewa tarehe 3 za mwezi wa 8 kutakuwa nini.
Ya ndugu zangu, habari za saizi, kwa majina naitwa AFANDE Piano TZ.
Okay.
Leo nimekuja mbele zenu kuwatambulisha na kuwajuza kwamba kuna tukio linaandaliwa tarehe 3 za mwezi wa 8.
Okay.
Kwa hiyo before, kama hujapata kadi, wahi mapema upate kadi, bado ndio kwanza tunaanza kuzisambaza.
Yeah. Yeah, okay.
Kwa hiyo ni cheki kwa namba yangu nini, kadi unazipata kwa shilingi tu 10,000 yako, unapata siti na huduma zote zipo.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo leo nimekuja kumtembelea ndugu yetu Nyagomani Bebero kwa sababu kumfikishia kadi zao.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo before kuwa nami upate vitu vingi na upate kadi, upate nafasi kubwa ambayo itaandaliwa siku hiyo yako.
Yeah. Okay.
Nawapenda sana ndugu zangu, ushirikiano wenu ni muhimu sana kwangu.
Sawa.
Yeah.
Namaanisha hatutoishia hapa kwa Nyago, sawa? Tukitoka hapa tutawatembelea kina P-Boy, kina Diki, Follow, wapi, wasanii wote lazima wawepo kwenye shughuli yako, kwa sababu wewe ni miongoni mwa dancers ambao by the way mnafanya vizuri na umefanikiwa kufanya kazi na wasanii wengi ambao ni wazuri hapa nyumbani kwetu na tayari washajipatia jina kwenye kiwanda cha muziki hapa nyumbani kwetu, au sio?
Yeah. Nadiki. Ndiyo kabisa.
Tumfuate mshikaji ndani, au sio?
Yeah, uhakika.
Njoo tumfuate mshikaji, tumefika nyumbani kwake. Huyu ni sasa hivi anajiita bwana makazi. Sasa tutajua makazi wake hapa uko wapi. Tunamwachia kadi kama 30 hivi. Watu watakuja kuchukua kadi hapa nyumbani kwake, alafu na mimi nitaondoka nazo kwangu, lakini pia Alaska Dancer ambaye ni Afande Piano atabaki na kadi zake, au sio? Hapa ndo kwa Mwamba. Mwamba juzi juzi hapa ameposti miela.
Yeah.
Alafu ameposti iPhone yake hiyo,
Patia sana
anatuambia kambi ni ya kwake, alafu hapa tulipo, sawa?
ya kwake.
iPhone 13 anayo yeye mwenyewe tu.
Yeye mwenyewe.
Tunataka mitambo. Tunaanza na Side huyo, Side huyo hapa. Inakuaje?
Fresh.
Kama kaa. Niishe vipi?
Nashukuru.
Geukia upande huu watazamaji wakuone vizuri, alafu wewe ni official videographer wa mshikaji, lakini pia ni director ambaye anafanya kazi na wasanii wengi hapa nyumbani kwetu, sawa? Shughuli ya ndugu yetu ni tarehe 3 za mwezi wa 8. Okay, ana show kubwa ambayo ameiandaa na anatamani uwepo wa Kirui nzima, sawa? Anatamani kujua pia kutoka kwako, mlikuwepo Burundi kule? Ulikuwepo pia au sio?
Nilikuwepo.
Sawa. Mshikaji ametuambia kuwa alinunua simu 13 ile nini used au alichukua mpya?
Mpya.
Mpya. Sawa. Mimi nina kadi hapa, nisiwe mwingi wa maneno kwako kwa kuwa nimemfuata yeye. Shika kadi hiyo hapo 10,000 mzee.
Haya poa.
Lakini pia sawa, nikupe kwanza maua yako kwenye kazi ya Nipo Naye ya kwake Dogo Zuu.
ambaye alimshirikisha Shani Bebe Star. Natamani kupata kwa uchache, japokuwa sio siku muhimu sana kwa ajili yako, tumemfuata jamaa, lakini pia natamani kujua ni changamoto zipi mbili ambazo ulikutana nazo kwenye uandaaji wa ile video.
Ni nyingi tu.
Okay.
Yeah.
Mbili ambazo unazikumbuka unasema hapa kidogo nilipata ugumu kwenye kuimaliza hii video au kuikamilisha hii video.
Kwanza alikuwa ni Shani.
Shani.
Shani ana mtoto sasa.
Okay.
Yani ilikuwa ni
Ngumu sana yani, ana shoot huku ana mtoto.
afu yani ni usiku hivyo ni.
Ilikuwa ni usiku tena.
Yeah.
Okay. Sawa, tuongelee ile take ambayo Dogo Zuu alikuwa anamuogesha Job Business. Ile mlifanyia wapi?
Group center.
Youth Center. Okay, ilikuwa ni majira ya usiku.
Usiku.
Sawa, sawa, kwa haraka haraka ngoma ilichukua siku ngapi? Yani shooting ilichukua siku ngapi? Ilikuwa ni siku moja au ilizidi siku nyingine?
Mbili.
Siku mbili. Mpo kazini.
Yeah.
Na baada ya video kutoka, kuna mtu yeyote ambaye alikufuata akasema hoa hii video iliua? Okay.
Wapo wengi kabisa.
Right. Unajisikiaje baada ya watu kukufuata na kukwambia bwana hii video umefanya vizuri sana mradi?
Nasikia furaha sana.
Okay.
Yeah.
Mimi mwenyewe napenda kazi zako bwana. Wewe ndo petit director.
Yeah.
Poa, mimi nakutakia mema kwenye safari yako na natamani ufike mbali sana kwenye kazi yako, au sio? Tukutane tarehe 3 za mwezi wa 8. Tuna jambo letu, mdogo wetu ataua ile kidogo noma. Oa, inakuaje mzee?
Kwa kama
Kama kawa. Sasa hivi unaitwa Bobo au unaitwa Bobo macho matatu 10 na
kuitwa, yani ukiwa nayo ni lazima tu ajue una macho matatu. Shaona.
Nunueni simu wazee. Nunueni simu. Mshikaji anakuambia sasa hivi kuna jina limeongezeka.
Sawa.
Waache kufanyaje?
Acheni kutumia viwanda vya mama zenu. Njooni kwenye simu. Sawa. Hivyo ni viwanda vya kina mama. Anaweka line ya mtoto wake, anaweka line yake. Unakuta kuna simu zingine mpaka zina line tatu mtako.
Mtoto na mdomo huyu.
Ndio hivyo kaka, si tunatumia simu.
Okay.
Kuna wengine wanahifadhi line. Sawa.
Mtoto na mdomo mchafu huyu. Haya bwana.
Muda mwingine tunatakiwa tukubaliane na kweli kaka, tuongee ukweli.
Kwenye mitandao ya kijamii hamuwapi watu po. Imekuwa ni kila siku simu zinapostiwa tu, kwa nini?
Sasa kwani tusiposti simu? Mbona hata nyimbo tunaposti? Kwa simu ndo mbaya tukiposti au?
Kuna washikaji wanadai kuwa mna majigambo sana. Sasa kwa nini utupostie simu?
Kwa rafiki tunajigamba au ni vitu ambavyo tumemiliki?
Mtoto na mdomo mchafu huyu.
Mimi natakiwa niongee kweli.
Mtoto mdogo kabisa.
Si hatujigambi, ni vitu ambavyo tuko navyo, tunataka tuoneshe watu tu, na hiki tunacho. Sawa. Kitu kama hicho.
Poa. Mi nimefurahi sana kupata time nini. Mlikuwa mmetoka by the way na mmerudi na imani mpo salama. Ni kitambo sana tulikuwa tujaonana. Kwa hiyo hamsha hamsha za hapa na pale na washikaji, hii ni familia. So tukikutanaga hivi ndo kama hivyo nini, lakini da washikaji wanatuchosha. Inatakiwa na sisi tuzinunue hizo 12 13 kadi hiyo ya hapo ya mdogo wetu ambaye ni Afande Piano, ana jambo lake tarehe 3 za mwezi wa 8. Okay? Yes, huyo hapa natamani sana uwepo na waambie jambo lolote mashabiki wa Kirui, mashabiki ambao wanaopenda mziki wa Bobo wasikose tarehe hizo hapo, na wale ambao hawajapata kadi wafanye jambo lolote ili wajipatie kadi zao.
Yeah, mi kitu cha kuongea ni kuwa nimefarijika sana na nimefurahi, na hiki ni kitu cha kipekee sana. Kwa sababu toka madensa waanze kufanya kazi hapa nyumbani, hakuna densa ambayo ishawahi kujitokeza kuandaa shughuli yake. Hii imekuwa ni mara ya kwanza kabisa. Tena na hili itatubidi sisi wote tushiriki. Kwa sababu gani? Ni kitu ambacho hakijawahi kutokea na inabidi tumshike mkono yule wote ambaye ana mapenzi na muziki. Nahisi anamjua Afande Piano. Sio kwamba pengine hatuenda kwa niaba yangu, lakini anamjua Afande Piano. Na mwingine ambaye atataka tuwe tushiriki tu sehemu moja, tuje kukaa sehemu moja. Kwa sababu sehemu ambayo tunakutana, ambayo tuna mapenzi ya muziki, ni lazima kuwe kitu kimoja. Kwa hiyo nitawaambia waje, kadi zipo, nitafute hata mimi nitakuelekeza kwa Wa kuchukua kadi, sawa? Naweza nikakupea hata hii ya kwangu. Maana mimi nikiwa na mapenzi na muziki nitaenda tu pale Alaska hata ukataa kuniingiza. Sawa? Nitafika naingia. Sawa? Kwa hiyo nitaambia watu hiki ni kitu ambacho nimekipenda sana. Na nitapenda watu wengine wasiwe wanaogopa kuandaa vitu. Sawa? Popote unapoandaa kitu ujitahidi kuwafikishia watu taarifa, watakuja. Na kitu kama hiki yani imekuwa cha kwanza kwa densa. Kuna wasanii wengine mimi siwezi kuandaa shughuli, lakini yeye mpaka amejipa nini yale nguvu ya kufanya tukio, ni maana kwamba yani anahitaji support ya watu na afanyi kwa ajili yake, anafanya kwa sababu ya kuburudisha watu. Sawa, kwa hiyo nitasema tu msogelee, ni tarehe 3 za mwezi wa 8, sio mbali. Ni kama kitu cha wiki moja hivi kimebaki. Sogelea kadi. Kadi inahisi hapa imeandikwa elfu ngapi? 10,000. 10,000 kwa sisi vijana sio dili tena. Sio dili tena wanangu. Sawa, hata ingekuwa laki. Sehemu ambako tunaamua twende kuruka.
Kitoto kina mdomo hiki, kishamiliki iPhone 12, yani hapa laki sio kitu.
Unaona? Kwa hiyo tukisema hata laki, tukiamua kwenda kuruka tunaenda kuruka. Yaani ili mradi kuwe vibe tu.
Nakubali.
Unaona? Kwa hiyo majamaa zangu sogeleeni. Bobu Mbondo nishachukua hii kadi.
Au sio?
We ni nani?
Ufeli.
Kiumbe gani? Alafu tena nitakuwa pale kete ya mashambulizi.
Na macho matatu itakuwepo pale.
Macho matatu hivi nataka ni sijui nimchukulie ulinzi ili
Macho matatu ilindwe.
Macho matatu kaka, tulikuwa tujatumia simu. Tulikuwa tunaweka tu line ili zije kutumia simu. Ukiona mtu ana line tatu hana simu.
Tunatumia rangi moja kama hivi hapo.
Unaona? Ukiona mtu una line tatu, unampigia kwenye namba hapatikani. Hana simu huyo mtu. Kuna sehemu anahifadhi hifadhi line, lakini mimi namba ni moja, simu moja.
Mbuzi.
Macho kama hayo.
Sasa mbuzi lenye simu yake 13 Pro Max, mbuzi limefika.
Mimi nimesikia familia mnaongea. Mambo ni aje blaza?
Safi kama picha zinaendaje?
Fresh. Namshukuru Mungu.
Bwana, kwanza kabla ya yote kadi yako hii hapa. Sawa.
Dogo naingia kwenye interview mdogo wangu, kata kwanza kidogo. Naingia kwenye interview.
Kadi hapo mzee.
Sasa kadi ya kwanza
Hiyo kadi ya asante sana. Kadi ni ya mdogo wetu Afande Piano. Ana jambo lake.
si mdogo wetu.
Sogea hapa mdogo.
Kwanza karibu
Yeah.
Asante sana kaka.
kwanza ya.
Yeah, ana jambo lake tarehe 3 za mwezi wa 8. Ni Jumamosi kesho tu hapa. Okay? So mshikaji akaona isiwe tabu. Wewe ni miongoni mwa wasanii ambao mlifanikiwa kufanya kazi nyingi sana na mdogo wetu. Akaona umuhimu wako upo kwenye shughuli yake. Okay? Nikaona isiwe shida, tuje na kadi moja kwa moja tuanze hapa, alafu tuwafikie na watu wengine. Okay? Neno lolote kwa watazamaji wa Alobo Vibes TV, lakini pia neno lolote special kwa ajili ya mdogo wetu. Ni miongoni mwa dancers ambao by the way anafanya vizuri hapa nyumbani kwetu, na ni dancer wa kwanza ambaye ameandaa shughuli yake peke yake. Na kuwaalika wasanii wakubwa na watu mashuhuri hapa nyumbani kwetu. Ongea neno kama Nyago.
Kwanza kikubwa ni nimpe hongera.
Okay.
Hii ni hatua kubwa sababu hata na mimi nishawahi kuipitia.
Yeah.
Kwa mimi kama Nyago nimeshukuru kwa mwaliko na nitakuwepo.
Yeah, okay.
Ingawa tuna majukumu mengine lakini nitajitahidi tuwepo kwa sababu siwezi nikakosa kwenye shughuli yake. Na kingine kikubwa nitakachoomba ndugu zangu, haya sasa ndo tunaanza kukua. Yani tukianza kufanya vitu kama hivi tunaanza kuwa wakubwa.
Okay.
Uwezo ukajiita mkubwa na hujawahi kuandaa chochote. Yani wewe sio mkubwa. Hapa sasa ndo mdogo wangu anaanza kukua. Na mimi nadhani kwamba hata wakina Bobu, wakina Zuu natamani na wenyewe siku moja wafike kwenye hatua hii. Kwa kikubwa tu hii kaanza yeye, nadhani wengine wanao watakuja, na natakiwa tumsupport. Unajua kwa sanaa yetu hapa tuko wengi, tunatakiwa sisi wenyewe tu support vipaji vyetu. Kwa kikubwa mimi ninavyomjua mdogo wangu kwa hili tukio itakuwa ni pambe, na mimi Nyago nitakuwa pale na akinipa nafasi lazima nionyeshe uwezo wangu. Kwa hiyo kikubwa mashabiki, ndugu zetu wasanii, tujiandae tumsupport ndugu yetu, na naamini amekuja na vingi, alikuwa ametoka huyo. Nadhani amekuja na vingi. Kwa hiyo tukaribie pale atuoneshe vile vingi alivyokuja navyo. Kwa hiyo naamini kwamba shughuli itakuwa pambe. Mimi na familia yangu nzima Kirubi Soshi na afike hata kwa Zuu afike ampatie mwaliko.
Yeah, okay.
Nadhani tukio itakuwa kubwa, tutapenda sana.
Right.
Na sisi kama Kirubi Soshi tupo huru.
Ndio.
Yako tutakupa mchango, hatuna shida yoyote.
Okay.
Yeah.
Asante sana.
Umedai tofauti na kuwasili pale, unaweza ukafanya jambo lolote kwenye shughuli ya mdogo wetu. Watu ambao watachukua kadi na watu ambao wanatamani kuwepo pale wategemee tofauti na kufika pale kama mtazamaji, okay?
Nyago anaweza akashika maiki na akatumbuiza pale jambo lolote tu, yani kama special kwa mdogo wetu?
Kivyovyote atakavyotaka yeye, kwa sababu ni mdogo wangu brother. Ukiangalia mwana Fizi vizuri utamuona mdogo wangu alisupport tena vya kutosha. Unaona? Tena sijamlipa, alisema brother mimi nitakusaidia kwa sababu ni kakaangu. Kwa hiyo mimi kwenye vitu vyake na mimi siwezi kumuomba hata shilingi 10. Kwa hiyo ni mdogo wangu, sema tu watu hawajui hapa nyuma ikoje, lakini huyu ni mdogo wangu. Kwa hiyo kivyovyote vile na lazima tu Nyago msupport. Ya kwa hiyo kikubwa mimi naamini kwamba chochote atakachokitaka brother, mimi nataka ufanye hichi, nitapita mle mle.
Right.
Yeah.
Okay, shukran sana kwa mchango wako wa maneno, lakini pia itakuwa ni pambe sana mchango wako ukiwa kimatendo. Sawa? Sawa, lakini ndugu yetu ambaye ni Bobo kidogo stori zake zimenipa raha sana. Ameniambia kuwa macho matatu yake inatakiwa itafutiwe bodyguard wa kuilinda hiyo tarehe 3 za mwezi wa 8. Vipi ya kwako?
Unajua Bobu sisemi yuko na mai ya. Yaani umeoa.
Kama ameoa mke.
Sasa kama mtu kama upo na mtu ambaye umeoa lazima awamlinde. Sasa mimi nishazoea kaka. Kwa hiyo mimi najua jinsi gani ya kulinda simu yangu. Lakini kikubwa nitamtafutia au nitamwambia mdogo wangu amtafutie ili asije akaporo. Anakuwa anajilewesha, anaweza akachangamka akaja kata simu. Kwa hiyo kikubwa mletee hivyo. Ya unajua dogo ana maneno yake fulani kwamba ukisikia.
Okay.
Lakini watu wajitume wanunue na simu kubwa.
Yeah.
Unajua hizi kauli anazoziongea Bobu watakuwa wanaona kama ni mbaya, lakini amejituma. Unajua Bobu amefanya kazi kubwa sana huu mwaka na mwaka uliopita. Kwa hiyo anastahili kuwa na simu kubwa. Kwa hiyo wenyewe wapambane wafanye kazi. Tusio tunakaa tu hapa, Bobu anaongea anakuwa na mdomo, tuna mdomo lakini tunafanya kwa matendo.
Tendo.
Unaona? Kwa hiyo inatakiwa tupambane. Sasa hivi mdogo wetu hapa amenionyesha simu aliyokuja nayo ni Samsung, simu kubwa.
Onyesha jamani.
Unaona?
Mimi mwenyewe nimeona.
Oh, simu kubwa ya.
Unaona? Sasa kama huyu ana simu hii kama hii, ndo dance.
Densa.
Wewe mtu ambaye unamwajiri huyu hauna simu kama hii. Unaona vitu vya aibu.
Una sehemu ya kuhifadhi hela.
Unaona? Una vitu tu unahifadhi tu. Sasa inatakiwa watu wasio na kimbilia kwenye ama Google please, hamna simu pale. Tununue simu. Tununue simu. Unaona, tuwekeze hela kwenye gazeti. Unaona jana tu Diamond katupiga na kitu kizito. Kila msanii anatakiwa tujifunze. Sasa kama ujifunzi katika watu ambao wameendelea, utabaki kuwa tu hapa. Kwa hiyo vile sisi tumekaa chini tunaangalia, watu msenge. Bana kila sisi tuangalie tunafanya nini. Unaona? Kwa hiyo kikubwa tu Bobu asichukulie kauli za Bobu tu kama ni za kejeli, na sisi tupambane tupate simu kama ya Bobu.
Okay.
Ndio kikubwa.
Mm-hmm.
Yeah.
Ulichokifanya juzi juzi hapa ni kama kimewastua watu wengi, la kwa kuwa kwa asilimia kubwa kuna baadhi ya watu ambao wana imani kuwa mziki wa hapa nyumbani kwetu ni mziki wa kelele na ni mziki ambao hauwalipi watu. Mmechukua simu kali juzi juzi, lakini pia jana hapa nimekutana na video umeposti, upo sehemu unakula chips yako pale, sijui mayai yale, afu mezani pale kuna burungutu za kutosha. Ni minoti tu miekundu, au sio? Pesa kubwa sana. Neno lolote la kuwaambia watu ambao hawana imani kuwa mziki unalipa, na tuambie vizuri Nyago, okay? Wape somo watu. Je, mziki unalipa kweli au Nyago ana biashara zake zingine tofauti na mziki ambazo zinamuingizia pesa?
Sina biashara yoyote tofauti na muziki. Ila mimi ni mtu kwamba nawekeza kwenye muziki nipate hela kwenye muziki. Mimi sifanyi YouTube kinilipa leo na natoa hela hapo hapo. Mimi YouTube kinilipa ninakaa kule naendelea kuwekeza tena. Unaona? Kwa hiyo kinachofika miezi mitatu miezi minne mimi nikija kukusanya hela yangu inakuwa ni hela ndefu. Kwa hiyo nikija kupost hela yangu naanza kushangaa. Kwa hiyo kubwa niwaambie tu ndugu zangu.
Na kwa nini Nyago aposti hela?
Unajua kwa nini na post hela? Napenda ndugu zangu wawe na uchungu wa kutafuta hela. Yani napendaga, yani kama vile nawaambia bwana huku kuna hela, kwa nini sasa yani unaona tuseme mfano kama Obvious kafanya hit song ilikuwa ile Aben ndo nani Maadui. Ilikuwa ngoma kubwa. Unaona? Lakini je, mpaka sasa hivi ana ngoma gani tena ambayo inazungumziwa? Sasa angalia Zuu katoa anatuona sasa hivi ana ngoma zingine mbili ambazo zinacheza mtandaoni sasa hivi. Wakati ile anatuona ilitoka wote tulikuwa tumefanya kama kundi na Obi alikuwa ametoa ile kama Maadui, ilikuwa na watu kama watatu, ni kama kundi tuseme. Lakini mpaka sasa hivi hajatoa kazi, Zuu sasa hivi anapambana na kazi. Unaona? Kwa hiyo unaangalia ule utofauti wa kuandaa kazi na kufanya kazi na unajikuta wewe watu wengine wanakuwa na rizika. Mimi bado na maadui yangu pale. Sasa sisi tunaendelea kupambana. Unaona, hapa tulipata 700,000. Kwa nini 700,000 tutengeneze tena ukapata kama 1,100,000 na 400,000 hivi? Unaona hivyo vitu. Sasa watu waangalie hivyo wanafanya tu. Kwa kikubwa mimi nikipost hela na post hela kwa sababu niwaoneshe wao na uchungu wa kutafuta hela kwamba hapa kwenye muziki kuna hela. Sina biashara nyingine bro. Na kingine mimi uwezo ukanikuta kwenye nyumba ya bati. Sababu mimi naelewa kesho kesho kutwa mimi nitachomoka. Sasa ile nikaacha nyumba ya bati huyu brother, bora nitumie hela yangu kwa starehe. Niende Burundi nikalewe basi. Nikafanya vitu vyangu basi. Kwa nini nifanye vile? Kwa sababu unajua tuko kambini.
Yeah.
Sisi watu hapa tuna mawazo mengine tofauti na kwenda mbele.
Okay.
Mimi sikudanganyi brother. Tunaishi humu lakini mawazo yetu yote ni mbele. Tutafanya vyote lakini tunajua ni mbele tu. Kwa sasa mimi hata nikifuata milioni 3 kaka naivuruga kaka. Iache tunaivuruga kaka. Na kingine ukija kunikomba mbona Wake zake hatuelewi bro. Mimi wao ndugu zetu waga na matatizo. Wanataka mke wako au mweupe. Kwa yani akishanawia tu unajua hapa sasa ndo gharama inafanyika. Mimi siko hivyo blaza. Waje wajikusanya ambao wanaongeaga hivyo, waje na begi zao za nguo, waje kwa mke wangu yoyote. Wakimzidi na naacha mziki. Wakija ndani kwangu wakinizidi naacha mziki bro. Mimi nakuwaga nanunua tu redio, nanunua 200,000. Ndio redio, yani nanunua vitu ambavyo watu umsingi kwa nini anunue redio 200,000? Mimi nina simu ambayo kwamba nikiacha tu hapo wazi ni nyumba nzima kwako kila kitu. Sasa kunikomentia vitu ambavyo havina maana. Yani vinakuwa kama vinanishusha. Unaona? Angali wewe hata kuongea na Zuu haujafika kwenye nafasi ya kuongea na Zuu.
Okay.
Unanirukia mara moja unaenda kwa Nyago.
Yeah.
Wakati hata Zuu ufike hata sema kuongea na Zuu.
Okay.
Sasa wewe ndio Zuu, mimi nasema huyu ni Zuu. Bado sijakupeleka kwa Bobu. Sasa kuna faza ambayo bado nimemweka juu kabisa, uwezo kufika kwa Yangiro kwa sababu ni mtu ambaye anaficha vitu vyake.
Okay.
Utamuona.
Anaishi kialikiba hivi.
Yani sio Alikiba kaka. Kwa Nyago
Anaficha vitu vingi Angrula, mimi najua.
Ivani.
Kirevani anaficha vitu vingi.
Yani sio Kialikiba.
Huku tupo kisimba simba huku.
Huku ni Simba, family ya Simba tu.
Azie.
Kwa hiyo sisi bana, sisi ni watu ambao tunatafuta hela.
Okay.
Sisi ni watu ambao tunatafuta hela. Unajua ingali tutaenda kuvitumia Marekani, lakini tunatoa ule ushamba huku huku. Yaani tunakuwa tuna usema tutoe. Kwa sababu mimi hata comment ukija kuniambia tu kwamba wewe unategemea watu wa Marekani, bro, kila mziki una sehemu unategemea. Mimi nategemea mashabiki zangu, ndio watu ambao wananipa pesa. Na kama mimi na post clip na kuambia wewe ambaye sio shabiki yangu, ili umwambie msanii wako apambane awe kama mimi. Sasa wewe unaanza kuchukia, unafikiri mimi shabiki yangu anachukia. Shabiki yangu anasema ndio msanii wangu huyu.
Okay.
Hivyo ndio vitu alivyompendea Nyago. Kwa hiyo natakiwa mimi nimuoneshe. Kuna mtu mwingine aliniandikia akasema hivi ndio maana mimi nakupendaga. Sababu mimi napendaga msanii ambaye wewe unajikubali, unaonyesha kila kitu chako. Na ndio maisha yangu brother, mimi ndio maisha yangu.
Yeah, matukio mengi.
Sasa hivi na followers K19. Watu wananifuatilia.
Account kubwa by the way.
Hakuna mbembe ambaye yuko hivyo kwa hawa wasanii ambao nimeanza nao. Na hapana hawa Marekani, kwa sababu Marekani watu wananunuaga.
Wananunua nani?
Leo akawa na 300,000. Sasa mtoe 300,000 ametoa wapi? Akipost like, wewe angalia like hamna kitu.
300,000.
Sasa sisi tunapambana na watu wanatufollow na wanajua fulani anapambana. Kwa hiyo zile followers zangu mimi zinanilipa kwa sababu kuna business nitaweka kule watu na huwezi ukaelewa, lakini napost kitu kwa sababu business inaingia. Kwa hiyo kubwa tunaomba tupambane. Mimi napenda njia anazopita udogo, na ndio maana udogo nitazidi kumsupport. Udogo anapita kwenye njia zetu. Mimi kipindi naanza nilikuwa kama yeye hivi. Yaani nazingatia sana mtandaoni. Kwa sababu naye ameniambia, brother mimi nimewekeza hela kwenye simu. Nimewekeza hela kwenye simu kwa sababu anaelewa hii simu yake ndio itampa hela. Yaani dili ni simu. Simu ndio hela. Ndio maisha sasa hivi. Ndio maana unaona Bobo anakuambia mtafutie mlinzi kwa sababu ukichukua simu yake Bobo amekwisha.
Ameisha.
Unaona?
Ameisha babu, anaumwa kabisa huyu.
Kwa sababu ameisha, mtamkuta amezimia huyo.
Sababu ni ile simu.
Yaani huyo mnaongelea sio Bobo. Bobo ni simu.
Sababu ni ile simu.
Sasa kama Bobo ni simu, kwa nini tusilinde ile brand ya simu ya Bobo? Lakini sasa ndugu zetu wanakuwa wanajichanganya, wanakuwa na mtusi Nyago, sasa utanitusi. Mimi nitakubali. Kwa sababu mimi huaga si nuni na comment ya mtu. Lakini kuna ndugu zetu wananuna. Na sasa ile comment ukinuna comment, wewe si msanii, ulitafutia umaarufu nini? Kwa hiyo sisi wewe endelea kututukana, lakini tunaendelea kupambana. Sisi tunaendelea kupambana. Mimi nikisema mimi niseme niishi kama mtoto wa kitajiri nitaishi. Nafikiri unapajua nyumbani. Nitaishi. Sitohangaika vizuri, lakini angalia mzee ana watoto 20 kwa sababu babangu ni Nyago mwingine. Mzee ana watoto 20. Mimi na mimi nikae pale, mdogo wangu ananiangalia na mimi namwangalia. Dogo hapo wewe mzee akifa tu hapa nachukua sofa. Sofa langu lile. Tutafishia wapi mzee? Bora tutafute vya kwetu na sisi tujipige kifuani. Unajua mimi nina watoto sasa hivi na mimi. Sasa mimi naenda kugombania urithi, mwanangu naye anaenda kugombania urithi wa babu yake. Hiyo akili itakuwepo kweli. Kwa hiyo bora tupambane tutafute vya kwetu. Tukishapata vya kwetu na sisi tutaheshimika. Kwa sasa hivi na kidogo naheshimika bro. Sasa hivi na mimi hata babangu ananipigia simu mdogo, mwanangu vipi? Unaona baba uko fresh kabisa. Unaona? Lakini zamani mimi nilikuwa nampigia baba, nimebana huko. Lakini sasa hivi tukiongea na babangu tunaongea vitu vya dili tu. Hivi sasa hivi gari yangu hapa mimi nataka nipige service. Na mimi nasema na mimi simu yangu baba nataka niende Burundi kanunue simu. Unaona story tunazopiga na babangu. Sasa kuna watoto wengine hawawezi kupiga story hizo na baba zao. Kwa hiyo vitu vingine tu tunaangalia. Na mimi nampendaga babangu sana, napenda kunisupport mwanae. Anajua mwanangu unafanya kitu. Lakini tuliposti picha tuko tunaogelea, watu wanaongea vingi.
Okay.
Tuko wapi?
Walikuwa wanataka tuende na mikanzu.
Sijui alikuwa anataka tuende na kanzu za Islamu ndio tuwe tunaogelea nazo, tuwe na nguo, sijui watu wakoje, lakini hivi tutafika. Kwa hiyo hivyo vitu sisi vinakuwa tunatumia, lakini tunacheka kwa sababu tunaelewa nini tunachokifanya. Akiwa Diamond watu wanaangalia Diamond. Lakini akiwa Nyago wanaona sasa Nyago ndo anafanya upumbavu. Mimi nimeenda na hela zangu, watu oh, hela za Burundi, nimekuja za Tanzania waongee, wameshindwa kuongea.
Inatokana na mazingira.
Mimi ndo makazi blaza. Maseba. Maseba acha ndo mimi. Kwa hiyo kikubwa mdogo wangu, wakatae, wapende, mimi na tena naongea na wapende wakatae.
Tukio la dogo letu litakuwa kubwa.
Kubwa.
Litakuwa ni pambe. Na tena tuko na TV ambayo ni fahari yetu.
Pambe.
Yeah, fahari yetu.
Kwa hiyo mimi najua fahari yetu tutuangusha mdogo wangu.
Aha,
Sisi
Kweli kabisa.
okay.
tujipambanie, tunafikiri tutafika.
Tarehe 3 za mwezi wa 8 tunaua.
Mimi napenda wapambanaji. Mimi napenda tarehe 3 mwezi wa 8 mbuzi nimeahirisha safari ya kwenda Dar, nitakuwepo.
Okay. Au sio?
Tuoneshe sasa.
Asante sana.
Utakuwa ni ududu sana.
Kaka mimi ukiwa mpambanaji, mimi ni rafiki yako.
Yes.
Lakini huwa mtu eti kwamba tunalala, ndio maana kina Richkelo wadogo zangu tuliachana kwa sababu hawajui nini tunafanya.
Okay.
Wana vitu vya kufanya mziki lakini hawaelewi nini tunafanya. Ndio tafute hela, huku ni hela tu blaza. Huku ni hela. Huku kaja nyuma yao. Sasa ana macho matatu. Licha nani? Ana simu ambayo tena mke wangu.
Anakwambia jina lake sio Bobo, ile macho matatu ndo Bobo.
Watu muite macho matatu. Sasa hivi ana macho matatu.
Yeah, yeye ndo macho matatu.
Yaani ile ndio bwana macho matatu. Unaona hivi vitu. Kwa mtu anapambana. Sasa usipopambana tutakuwa tunakaa tu mamangu alete, babangu alete hivyo hivyo.
Okay.
Sasa sio maisha brother. Sio maisha. Alafu tena tuna peji kubwa ambayo inatupelekea taarifa za kutujua kwamba sisi ni wakina nani. Neli wangu anawaambiaga vitu vingi. Mimi bro, kuna watu wengine mpaka kwa Marekani na simu kali kuliko hata kwao. Wanaishi tu hawaelewi kwamba wanaishi. Yaani yale mazingira alikuwa anaishi huku na kule kwa anapeleka kule kule. Bro, tutafikia wapi? Kwa hiyo wapambanaji kama hao ni wachache sana kwa hapa kwetu. Makazi Maseba nimerudi. Na kama nimerudi mdogo wangu ni kwa sababu ya wewe.
Okay.
Mimi nataka tu nikuulize, Follow aishawahi kufanya show wapi?
Okay.
Zile show za Kongo kaka, tukikupa stories za zile show utacheka mpaka kesho.
Yeah. Kwa nini?
Utacheka mpaka kesho. Zile show hata mwenyewe unaweza kuzifanya. Wale wakiona tu kamera wanajaa. Kamera tu wakiona tu wanajaa.
Baraka watu wakiona kamera
Basi mimi nakudanganya, mimi si nilienda kule na mama nikumwangalia Maza. Muulize nani? Nani nani nani?
911.
Wewe ndio muulize, atakwambia. Wale wakiona tu kamera wanajaa. Burundi watu wakiona kamera wanajaa. Kwa ni vitu adimu kule. Sasa sisi tukasema kwamba mtu ulifanya show bro, sisi tulifanya 30,000 watu walijaa. Ndio unaanza kuangalia matukio sasa. Fulani anafanya. Uwezo ukafanya show kwa watu na kwenu hujafanya. Hiyo haipo. Unatudanganya. Na je, clip za show ziko wapi? Zile za mtoni.
Yeah.
Watu wamejikusanya wanaoga unafanya show bro. Hamna kitu. Kwa hiyo kikubwa hana show yoyote. Na leo mdogo wetu anaanza hivi ni vitu vya aibu hivi. Pibona alituweka nje kule. Kanisani sijui wapi kule. Hata wale yani tuko kwenye show kama tuko kanisani. Na sio hata show ile ilikuwa
Ni media inachukua matukio.
Sasa media ipi?
Unamwongeleaje nani vibaya Pibo? Watu si ulikuwepo lakini
Sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi siongee vitu vibaya, mimi nawakosoa. Mimi nisijiiti makazi kwa sababu
ni brother ambao wametutangulia kwenye.
sijiiti makazi kwa sababu niwe nakaa kimya. Najiita Maseba kwa sababu niwe nawaambia. Makazi ni mwenye huu mji. Yaani mwenye mji nikifika blaza ni lazima niongee. Hata mwenyewe ukinizingua na kuchana.
Mimi na watu waendagi mbali. Tunaachanana kila siku mimi na wewe.
Betila kontawa mweneno mbuka.
Yeah.
Unaona blaza? Kwa hiyo kikubwa kama tunaona baya tunakwambia. Bibi ana miaka mingapi sasa hivi?
Okay.
Atuweka nje pale. Wakataka kupindua mimi wakaweka pale F Center. Nafikiri mliwaficha fichia aibu tu. Kama mnaficha ficha. Na wajua nyie. Lakini tuachane na hayo. Mdogo wetu ana tukio lake. Hatujapona kwa sababu kwanza kwenye tukio ni Nyago ndo anaongea, sio mdogo wetu. Tusije mkasema udogo alienda kwa Nyago kama hizo ndo maana tufika ndo mnaanza hapo ndo mnaanza chuki za kijinga.
Lazima waje.
Mimi ni makazi lazima lakini lazima mje kwa sababu mkifika pale mbuzi ndakuwepo.
Ni mdogo wetu.
Na mkinikunja kwenye kuvaa waambieni ngoja amevaa. Sababu wenyewe wananijua angalia.
Uli juzi juzi hapa umeposti miguu ya kutosha. Lakini hadi kuna watu walidai kuwa unatupostia viatu tunavyo zaidi vipo ndani.
Vile vile. Mimi nanunuaga kiatu nikiona kimeshapendwa watu washakuwa na vyao vingi naongeza kingine kwa sababu ukisema unacho nyumbani kwenu unakuja kuangalia mimi na miguu miwili. Kwa hiyo nishakupiga bao. Kwa hiyo hivi sasa hapa hivi ninavyo vitatu kama vinne.
Okay.
Kwanza hizi kiatu nilianza kukinunua kama ilikuwa 2021. Ndio nikawa na kimoja. Sasa nikaja kuona hata vimetrend nikaja kuchukua miguu mitatu nikaweka ndani.
Kakanda.
Ila sio naongea sana wadogo zangu kwa sababu mimi kwenye viatu ndio watu niweza. Viatu sima waniwezi. Wake hawaniwezi. Kwa hiyo vitu mdogo wangu sima waniwezi kaka.
Kwenye simu pia. Goli sehemu tatu.
Yaani sehemu zote mimi kwenye usanii hawaniwezi, simu hawaniwezi. Labda kiuchawi kwa sababu wengi ni wachawi. Uchawi unaweza kaniweza.
Yeah.
Lakini wakija vibaya tena na mimi nakuwa tena konta kwa sababu kote kote mimi nipo. Kwa hiyo kikubwa mdogo wangu usihofie, mimi nipo. Male leo ana show yoyote, blaza, wewe umesema blaza tusimzungumzie vibaya kwa nini?
Ni blaza ambaye ametutangulia kwenye game by the way.
Tuwe tunaongea vitu.
Lakini heshima yake kidogo hiyo.
Sisi tunamheshimu blaza. Tunamheshimu na yeye anatuheshimu sana tu. Hajawahi kukosa kwenye tukio langu.
Right.
Na mimi sijawahi kukosa kwenye tukio lake. Lakini kama blaza unazingua tusikwambie.
Unamfuata inbox.
Mimi siwezi, unajua unaweza kumfuata kaka yako inbox hata kuchema ngumi. Bora unafika kwenye media unamwambilia na nachomoka.
Sikatiwa mbata kaka, nikawekwa hapa nitiwe vitu. Bora mwambilie huku. Kama naye anaweza kaniambilie huku. Lakini kama ameenda tu ya inbox siji, hata niona.
Yeah, okay.
Lakini hapa nakwambia nitakuchana blaza, hapo umezingua.
Yeah.
Fanya hivi, fanya hivi. Kwa sababu muziki wetu tukitaka kufika natakiwa tuwe pamoja. Tuwe na umoja.
Yeah.
Na kama mimi naongeaga hivi nawapenda sana mpaka nini namtaja Fo kwenye interview yangu ni nani?
Okay.
Namtaja kwa sababu nawapenda, tufanye sanaa ya kuendelea. Namtaja Obio kwa nini? Yaani tuendelee, tufanye muziki wa kuendelea, wa kuvuna. Sio muziki wakati tunaongea tu mimi nafanya na mimi nafanya, mimi nafanya na mimi nafanya, inakuwa ni kama ni kelele. Hatufanyi chochote. Lakini tukiwa tunazungumziana ili tufanye vitu ambavyo vitatufanya na sisi tupige hatua sehemu nyingine, hata Makere tufike.